Welcome once again, hii ni Washa Data kutokea hapa Lokoma TV. Kama bado hujasubscribe, basi fanya usubscribe sasa hivi kupitia Lokoma TV. Mimi naitwa The Perfect K Msela Makini. As you know, kuwa jana ilikuwa ni sherehe kubwa sana ya mtoto wake Haji Sunday Manara, au sio? Sasa na matukio mengi alikuwepo yako pale. Mtoto wake anajulikana kwa jina la Gharib Manara, jina fulani hivi ambalo limezua gumzo kutokana na Mwijaku ameona lile jina bwana lina namna, kutokana na lile jina ni la bosi wake Manara GSM. Sasa Mwijaku amekuja juu na kusema kwamba yeye amekuwa ni chawa rasmi wa huyo dogo, na amesema kwamba baada ya pale alikuwa anafanya ile tukio lake ataenda kumfanya zile matukio yake kwamba umepoa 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 na vitu kama hivyo hapo. Sasa timu WashaData tulikuwa pale eneo la tukio na kuna baadhi ya data ambayo tumekuletea wewe mtazamaji wetu. Sasa miongoni mwa watu ambao tuliweza kupiga nao story ni huyu hapa anajulikana kama Esma Platnumz. Esma Platnumz bana aliongelea vitu vingi sana. Aliweza kuongelea issue ya watoto wake, issue ya anavyoishi na watoto wake na jinsi alivyowakabidhisha watoto wake kwa Mwenyezi Mungu, na issue nzima ya watoto wake aliweza kufunguka kila kitu, na issue nzima ya wimbo wa Harmonize anaishi nao vipi. Yaani mpaka sasa hivi Esma yupo single au hayupo single? Huyu hapa Esma Platnumz anafunguka kila kitu kwenye Washa Data.
Kwa mfano mimi, yani kila kabla sijalala lazima kama nina watoto wangu, kwa sababu mtoto wangu mmoja yuko boarding. Kwa hiyo huwaga na mtoto wangu yule mdogo. Kwa hiyo kila tukilala lazima namwambia nenda kachukue maji, kwa sababu unajua maji usiku yanakuwa na vitu vingi unavyoyaombea, kunakuwa na malaika wa heri wanapita. Kwa hiyo kila tukilala na hata nikiwa nimesahau labda, lazima niambie mama, naomba tukachukue maji tuyaombee. Saa ingine naweza nikawa nimechoka labda na stress zangu, mama hatujaomba. Kwa hiyo huwaga tunaamka usiku labda kama saa saba, saa saba, kwa sababu ndio mida ambayo yani dua zinakubalika, saa 8 hivi. Kwa hiyo tunaweza tukakaa, mimi mtoto kwa labda amechelewa au anaweza kawa labda ameamka ameenda chooni, namwambia hebu tuombee maji. Kwa hiyo tunaomba Mwenyezi Mungu atuepushie vitu vibaya, atupe heri, malaika wa heri waingie katika nyumba yetu, watoto waondolewe na husda. Kama unavyojua watoto wanaojulikana husda nyingi, kila mtu anamsema vitu vingi. Kwa hiyo waga tunaomba sana. Kwa hiyo tunaomba vitu vizuri kwa watoto wetu. Hiyo ni kawaida.
Sawa. Vile ambavyo tunamwona sasa hivi dada yetu Esma alipopendeza na watu ambao wanakuona sasa hivi, kuna watu bado hawaamini wakati wanasema dada Esma wewe upo single.
Kweli niko single. Yeah.
Wewe ni mpambanaji na unapambana kuhakikisha familia yako inaenda vizuri, watoto wanasoma vizuri. Leo tumemwona mwanao akiwa na baba yake. Unaweza ukasema chochote kuhusiana na hilo, manake ndo trending story huko mjini.
Sina yameisha, Yameisha ya amani kabisa.
Yameisha. Kwa amani kabisa.
Hata sasa hivi ninavyotoka hapa, babake alikuwa nyumbani. Alikuwa na mtoto wake kabla hajaja hapa alikopo naye. Kwa hiyo yameisha. Ya tuko.
Sasa hiyo haitokuwa inaziba kwa watu ambao sasa hivi pengine wanatamani kupata nafasi kwa dada yetu Esma, wakati wana baba mtoto anakuja kuja bwana.
Hamna, yani mimi na yeye hatuna tatizo, hatuna tatizo kabisa. Yameisha, sio kwamba yameisha ndio kwamba eti hamna. Yani yupo tu kwa ajili ya mtoto wake. Yeah.
Na majukumu mengine ameanza kutimiza kama kawaida. Maana ulikuwa unalalamika bwana.
Yameisha.
Okay, Da Esma hajawahi kutamani kuwa na mtoto wa kiume labda?
Natamani sana hata kesho. Natamani.
I hope utakuwa umemsikia huyo ni Esma Platnumz ambaye alikuwa anazungumzia vitu kibao ametuelekeza. Sasa timu WashaData tukuishia hapo, tukaendelea kutafuta baadhi ya watu ambao waliweza kualikwa, tukakutana na PETIMAN ex wa Esma Platnumz, naye alifunguka vitu kibao, lakini kikubwa ambacho aliweza kuelekeza ni kwamba issue ya kuishi na watoto, yani wababa sometime wanaweza wakaishi na watoto wao mbali na watoto wao. Hivi inakuwaje kwaje? Yeye kajipanga vipi hiyo issue kuishi labda na mtoto wake sehemu ya mbali, kwa sababu naye alikuwa leo la tukio. Huyu hapa PETIMAN anafunguka kila kitu.
Mimi nadhani changamoto hii imekuwa ni kubwa sana. Sio kwamba nimenikuta mimi peke yangu. Baada ya kupost ndo nimegundua kwamba watu wengi wana changamoto kama hiyo. Kwa hiyo kuna kitu mimi nakiandaa kwa ajili ya kutatua hizo changamoto zao.
Lakini pia tuliweza kukutana na ShamsaFord ambaye dada ambaye anafanya vizuri sana mpaka sasa kwenye game la Bongo Movie. ShamsaFord bana, kuna design fulani hapa katikati, kuna vitu ambavyo walikuwa wanavifanya watu wakawa havielewi na maswali yakawa mengi kuhusiana na mshikaji mmoja anajulikana kama Mlilo. Watu waanza kusema kuwa mshikaji ni mpenzi wake, sijui design, sijui kama mshikaji anamposti posti sana. Sasa kila kitu amefunguka ShamsaFord kuwa mshikaji ni mpenzi wake ama sio mpenzi wake, ama kile kitu alichokuwa anafanya kuposti posti ni kitu gani. Huyu hapa ShamsaFord naye anatuelekeza kwenye Washa Data.
Amlilo mshikaji wangu sana, rafiki yangu sana ya.
Okay, ni mshikaji wako. Kuna kipindi uliposti kwenye page yako ukaandika maneno mengi sana, ulikuwa waraka mrefu sana.
Ukawa unasema wewe kaka ni tapeli, rudisha pesa zangu mimi sikutaki.
Nilikuwa nampeleka mjini apate followers. Unajua nyie nilikuwa namsaidia rafiki yangu apate followers, maana Tanzania wapenda umbea. Lakini hatudaiani chochote.
Kwa ile kauli ya Juma Lokole kusema wewe na yeye mna date mnaishi nyumba moja haina ukweli ndani yake.
Haina ukweli, sidate naye, ni mshikaji wangu, rafiki yangu, lakini kama ikitokea si mwanaume mzuri bwana.
I hope utakuwa umeenjoy kila kitu ambacho nimekuandalia siku ya leo. Mimi ndio Teddy Perfect na hii ni Washa Data. Sasa hivi nazima kidogo data yangu, nitakuashia baadaye baadaye tena nikupe story zote ambazo zinaendelea hapa town. Tukutane next time. Bye bye.